Awaagiza viongozi na watendaji wa ngazi za kata na vijiji kuwachukulia hatua kali na za kisheria wale wote wasiozingatia matumizi sahihi ya vyandarua. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa vyandarua mkoani humo uliofanyika katika kata ya Kemondo wilayani Bukoba, ambapo jumla ya kaya zaidi ya 500,000 zinatarajiwa kunufaika na mpango huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Asitokee mtu mwenyekiti wa kijiji akaanza kupita kuwaambia wananchi, mnaona mimi ndio nimewaletea vyandarua. Hakuna hapa mtu aliyeleta vyandarua zaidi ya serikali hii.
Ilani kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera katika uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa vyandarua kimkoa ambalo limefanyika katika kata ya Kemondo wilayani Bukoba, ambapo amesisitiza kuwa zoezi hilo si la kisiasa na wala halijaratibiwa na chama ama mtu yeyote katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kadhalika amewataka viongozi na watendaji kuanzia ngazi za kata na vijiji kuhakikisha wanafanya zoezi la usimamizi na kuangalia namna vyandarua hivyo vinavyotumika, kisha kuwachukulia hatua wale wote watakaokwenda kinyume na matumizi yaliyokusudiwa.
Mimi niseme kuanzia leo kwenye mkoa wetu wa Kagera, tukimkuta mtu kazungushia chandarua kwenye bustani ya nyanya, bustani ya mchicha, watendaji kamata, peleka polisi, fungua mashtaka. Kuna mtu leo hapa Bukoba hajui faida ya chandarua chenye dawa, bado anahitaji kuelimishwa.
Mratibu wa kudhibiti ugonjwa wa malaria mkoa wa Kagera, Daktari Julian Mgengi, anasema jumla ya kaya 509,710 zinatarajia kunufaika mkoani humo, ambapo ni sawa na asilimia 90.2 ya kaya zote, na kutoa ushauri kwa asilimia iliyosalia ya kaya ambazo hazijajiandikisha ama kupoteza kuponi za kupatiwa vyandarua hivyo.
Kaya ambazo hazikupata fursa ya kujiandikisha wakati huo na zile kaya ambazo watu wake walipoteza kuponi zinashauriwa kuja wakati wa zoezi la ugawaji kujiandikisha na kupewa chandarua. Lengo ni kuwa isibaki kaya hata moja ambayo haikupata chandarua.
Wakati zoezi la usambazaji wa vyandarua likiendelea mkoani Kagera, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wametoa ushauri juu ya matumizi sahihi ya vyandarua.
Mtu amekuletea kitu ambacho kitakuokoa leo, unakifanyia vitu kama hivyo. Mimi nasema kama kweli watabainika watu kama hivyo, basi hatua kali zichukuliwe dhidi yao.
Serikali kuja kufanya jambo lolote kwa Watanzania au kwa wananchi kwa ujumla inakuwa imelenga kitu. Kwa kama idara ya afya yenyewe ilikaa ikatathmini ikaona kwamba malaria imeongezeka kwa kiasi gani, ikaamua kutumia mbinu hii, basi ninaona kwa ujumla kwamba itafanikiwa kama watu wakifanya na wakatumia kwa utaratibu uliowekwa.
Chandarua ni lazima, kwa hiyo watumie, wawe na matumizi sahihi ya hivi vyandarua, wasiende kufugia kuku wala kufanya nini, ili waweze kujikinga na ile gonjwa hatari la malaria.
Zaidi ya vyandarua milioni 1.8 vinatarajiwa kugawiwa katika zoezi hilo lenye kauli mbiu isemayo kumbuka kabla hujalala, chandarua ni lazima. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.